Mwali, wewe mwali. Mwali umekaa hapo unasubiria mwanamume akupe hela. Upendeze, una ngozi nzuri mwali. Uvae, utishie, uringishe watu mjini mwali. Mwali, hela za mwanamume mwali. Mwali, kuna mwali mwenzio amekuja kusoma business idea, akawa anapenda kupuliza perfume. Yeye anapenda perfume, anapenda matukato, anapenda kukaa vizuri, feminine kweli kweli. Nikamwambia bidada, shughuli yako nini? Oh, mimi shughuli yangu, mimi rich, nataka kuwa rich wife. Nikacheka mpaka nikaanguka chini. Mwali. Nikamwambia njoo kufundisha business idea. Utanilipa? Sawa. Akanilipa mwali, nikala milioni kwa mwezi. Mbona saizi mnalipa kidogo? Nikamwambia nenda nchi za visa free. Kuna sale za Zara. Unajua maduka ya Zara wanauzaga perfume. Wewe unapenda perfume wewe? Nenda katesti kwenye hiyo visa free, nchi ya visa free, katesti perfume zote. Wanauza shilingi 5,000. Hizo perfume nimeziona hapa Dar es Salaam zinauzwa shilingi 70,000, 80,000, mwisho 50,000. Ukinunua kwa 5,000 ukaja kuziuza kwa hiyo bei mwali, si umetoka mwali, biashara ya smell smell, unajiposti post na nini mwali. Mwenzio sasa hivi amejenga mwali, mwali ana kwake, mwali ana usafiri, anawezesha Mazda. Mwali wewe endelea kukaa baada ya kuja kusoma mwali.